Mtazamaji wa OSM TV, karibu. Leo tunajaribu kufanya mwendelezo wa mazungumzo kadha wa kadha. Tunaendelea na mwanasaikolojia Dr. Chris Mzumbwe kutoka hospitali ya Mbarali jijini Mbeya, na leo tunajaribu kuangazia kwenye upande wa vijana, namna ambavyo wanajikatisha tamaa kwa kuyapuuzia mambo. Tumezungumzia kwa kina kuhusiana na swala hili, na nikuombe walau dakika chache uweze kusikiliza kwa kina, na imani utajifunza kupitia mazungumzo haya na mwanasaikolojia Dr. Chris Mzumbwe.
Maamuzi ni kitu gani? Sisi kama vijana ambao taifa linatutegemea, sisi kama vijana ambao tuna ndoto na tuna matumaini ya maisha yetu ya baadaye. Maamuzi ni kuongea au kusimamia kitu ambacho ni sahihi. Usahihi wa kila kitu mara nyingi lazima tujue unategemea mambo matatu. Unategemea maarifa, unategemea fikra, unategemea akili na unategemea busara kama jambo la nne. Hivi vitu vinne vikikaa sawasawa, maarifa, fikra, akili na busara, huwa mtu anakuwa na uwezo. Uwezo unajengeka kwa yule mtu. Mtu mwenye uwezo huwa anakuwa ni mdadisi, ni mtu ambaye anaweza kuhoji jambo kwa ajili ya kuboresha. Anaamini kupitia kuuliza maswali. Ni mtu ambaye anajiamini na ni mtu anayekuwa anajadili hoja. Kwa hiyo huyu mtu wa namna hii tunakuwa tunamtemu ni kijana ambaye yuko sawasawa, ambaye anaweza akasimama mahala akajielezea na akasema kwa nini yupo. Yote haya yanakuwa yanasadifu kwamba huyu mtu anaweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi hayaji tu, yanatokana na uwezo wa kuwa na maarifa, fikra, akili pamoja na busara. Lakini katika mazingira yote lazima tuelewe kwamba tunapokuwa tunazungumzia maamuzi, hasa kwa rika letu sisi vijana, ni jambo la msingi ambalo linamweka mtu huru. Yaani unapokuwa huna maamuzi huwezi kuwa huru, lakini unapokuwa una maamuzi unakuwa huru. Maamuzi yanakaa katika staili gani? Kwanza lazima kujua kuwa kijana bila kuwa na maamuzi, wewe ni kama robot. Yaani kijana ukikaa hauna maamuzi ni kama robot. Lakini pia tujue kwamba kukaa kimya bila maamuzi huwa tunasema hayo ndo maamuzi yako. Lakini pia unapokuwa na maamuzi ambayo yapo nje na uhalisia wako, hayo yanakuwa ni maamuzi ya wengine, siyo yako. Hivyo basi, tunaposema kukaa bila kuwa na maamuzi, wewe ni kama robot. Maanake nini? Lazima tujue njia ya kutenda neno ni kutafakari neno. Njia ya kutenda neno ni kutafakari neno na kunena neno. Hilo jambo la msingi sana. Njia ya kutenda neno ni kutafakari neno na kunena neno. Maana yake nini? Kwamba chochote unachokitenda ndicho unachokiwaza. Kwa hiyo mara nyingi hupaswi kukurupuka katika maamuzi yako. Fanya maamuzi kwa kile kitu ambacho ni maisha yako, ambacho unakifikiria kitakuwa kitu sahihi. Usifanye maamuzi kwa kukurupuka, kwa kuiga au kwa kumfuata mtu kafanya. Lakini pia jambo la pili katika hilo hilo, tunaamini kabisa maneno mengi tunayodhani kuwa yanaeleweka huwa ni upuuzi, na maneno tunayodhani kuwa ni upuuzi huwa yanaeleweka zaidi. Hivyo basi tuangalie sehemu ya pili, kukaa kimya bila maamuzi. Hayo ni maamuzi yako. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba kukaa kimya ni jambo sahihi, lakini kukaa kimya wengi huwa wanaamini ni busara. Sio busara. Kukaa kimya ni kutokujua, ni kukosa maarifa, kukosa busara, kukosa kuwa na fikra nyevu au angavu au sahihi. Kwa hiyo inapelekea mtu akawa hana uwezo wa kusema chochote bali kukaa kimya. Na huwa tunaamini kwamba mtu ambaye ni mkimya huwa ni mtu mwenye huzuni. Lakini kijana, kwa nini aonyeshe ukimya wa namna hiyo wakati tunahitaji, jamii inahitaji, familia inahitaji kupata mambo mengi kutoka kwako? Kwa hiyo ni jambo la msingi kijana kuwa katika msingi wa kufanya maamuzi. Na jambo lingine nimezungumza kwamba maamuzi nje na wewe sio yako. Hili maana yake nini? Unapokuwa unafanya maamuzi ambayo yako nje na wewe, kwa mfano unaiga vitu wanavyofanya wengine, unataka kuviweka katika sehemu yako ya maisha, huwa utakuwa unafeli. Lakini mbali na kuiga, pia kutamani mambo wanayofanya watu wengine. Kutamani ni ishara mojawapo ya kusema kitu hakipo kwenye fikra.
ila kipo kwenye hisia. Yaani umekitamani kwa namna ulivyokiona, yaani macho yamekushawishi. Kwa hiyo usifanye maamuzi kwa kuona na macho au kwa kutamani au kwa kuhisi, yatakuwa sio maamuzi sahihi. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale, maamuzi sahihi yanabaki kwenye maarifa, fikra na akili. Lakini tunapokuwa tunazungumza sasa maarifa, maarifa ni uwezo wa kuwa na taarifa sahihi ambazo zinapatikana kwenye vitabu, kwenye mafunzo, kwenye training, kwenye mashule na kadhalika. Hivi vitu vyote vinakuja kuongezea maarifa ambayo mtu anayo. Yaani kila mtu ana uwezo fulani wa maarifa, lakini unapo undergo training, unapokutana na watu sahihi, unajifunza kupitia semina, maarifa yanaongezeka. Maarifa yanapokuwa yanaongezeka, unakuwa na taarifa sahihi ya maisha yako kulingana na vile vitu vinavyokuzunguka. Hivyo basi, tuache kujaribu kufanya kitu ambacho huwezi kufanya na uanze kufanya mambo unayoweza kuyafanya. Watu wengi sana tumewekeza kufanya vitu ambavyo hatuwezi kufanya na tumeviacha vile ambavyo tunaweza. Na ndio maana tunasema kila siku unavyoamka, jitahidi kufanya kile ambacho unahisi unaweza kukifanya. Usifanye kile ambacho unafikiri unajaribu kukifanya, hakitakuwa na manufaa hata kidogo.
Je, kuna lolote umejifunza kuhusiana na mazungumzo haya ya mwanasaikolojia Dr. Chris Mzumbwe? Kama lipo, usiache kutuandikia kwenye comment hapo chini, lakini nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa sehemu ya familia ya OSM TV na uweze kupata matukio kadha wa kadha pale tu tutakapokuwekea kwenye platform hii. Mimi langu jina ni Mshenga the Host. Asante.